Mwaka 2011 David Mwakyoma alifunga safari ya kwenda Zambia kusaka maisha, lakini wakati akianza kupata mafanikio, uhai wake ukakatishwa akiwa na umri wa miaka 40, huku akiacha mke na watoto watano. Sababu za kifo chake zinahusishwa na ubaguzi unaodaiwa kufanywa na wenyeji.
Tukio lililotokea ni kuvamiwa na kuchomwa moto kwa watu, baadhi ya Watanzania wenzetu huku tuliko, wafanyabiashara kama sisi, kwa tukio lililosadikika kwamba tunahusika na masuala ya kuua watu, kitu ambacho hakipo, sio kweli. Na mpaka hivi ninavyoendelea kuongea na nyie hapa, mpaka sasa hivi baadhi ya watu, mpaka sasa hivi hayo matukio bado yanaendelea kufanyika, watu wanaendelea, wanazidi kufa hiyo sehemu. Ila kwa mimi niko nimefichwa, kuna sehemu nipo nimefichwa, na huyu ndugu yetu aliyeuliwa, kuna utaratibu unafanyikwa na ubalozi kwamba mwili utasafirishwa kuletwa huko nyumbani Tanzania.
Andrew Mwaipela ambaye ni amewahi pia kuishi Zambia ni mkwe wa marehemu na ametueleza anachokifahamu juu ya msiba huo.
Nilijaribu kuhangaika kuwasiliana na ubalozi na mafanikio nilikuja kupata niliyapata kwa kuchelewa sana, lakini pia usaidizi ulichelewa kufanyika kutokana na namna ya mawasiliano ya Tanzania na Zambia, na watu waliokuwepo Zambia walikuwa bado wana hofu kwa sababu walizingira hata nyumba wanaoishi ilikuja kuzingirwa baadaye. Kikubwa wanachosema hususan mke wa marehemu anasema ni wivu na chuki ya wao kuwa ni foreigners na ni kama wako kwenye hali fulani ya kufanikiwa, kwa sababu hata walipofika kwenye hiyo hoteli ya mwenzake ambao imechoma moto na kupora kila kitu, ilionyesha kabisa kwa dalili zingine unaweza kufikiri kama ni ile hali iliyotokea South Africa ya xenophobia. Jumuiya ya wafanyabiashara kwa pale Lusaka wanasema wanaendelea na mipango ya kuweza kumsafirisha mwenzao. Kwa hiyo familia tunapambana zaidi kuona kama ubalozi utatusaidia kulifanya hilo.
Balozi wa Tanzania nchini Zambia Luteni Jenerali Mathew Mkingule ametueleza taarifa walizonazo.
Waliofariki, tumepoteza maisha ya watu wawili, ambapo Mtanzania mmoja kwa jina la David Mwakyoma amefariki pamoja na mfanyabiashara maarufu hapa Zambia anaitwa Bwana Ernest. Tukio la mauaji haya linahusishwa na tuhuma za kishirikina, kwamba hawa wawili wamekuwa wakijihusisha na vitendo vya kishirikina kwa kuua watu na kuchukua viungo vyao vya ndani vikiwemo figo, moyo na viungo vya siri kwa lengo la kufanyia ushirikina. Kwanza ni huo uchunguzi wa kina. Baada ya hapo, taratibu nyingine za mazishi za ama kuzika hapa ama kusafirisha zitafuata baada hapo, lakini ni ndani ya muda mfupi, na sisi kama ubalozi tunafuatilia swala hilo.
Azam TV, burudani kwa wote.